Fedha, wenye mitaji, wenye ujuzi, wenye maarifa waweze kuja katika nchi yako waweze kushirikiana kujenga nchi. Lakini watu wangeweza kusema kwamba ukifanya hivyo unaweza kukaribisha nchi yako ikadhibitiwa na watu wa nje, kwa mfano kama ni uwekezaji. Na tumeona katika ukanda huu wa Bahari ya Hindi, kwa mfano China kupitia sera yake wanaoita BRI, yani Belt and Road Initiative, wamekuwa na kawaida ya kukupa mkopo na baadaye unaweka dhamana, jambo kubwa katika nchi yako. Ukishindwa kulipa ile uliloweka dhamana linakuwa chini ya mikono ya Wachina. Tumeona hiyo kwa mfano Maldives walikuwa na janga kama hilo, Sri Lanka walikuwa na janga kama hilo kwa upande wa bandari, na karibuni hata katika Afrika Djibouti kulikuwa kuna suala kama hilo. Sasa hivi kuna mazungumzo makubwa kuhusu bandari ya Lamu na Kenya vile vile, kwamba inasemekana imewekewa dhamana kwamba mkopo ukishindwa kulipa basi wanachukua Wachina. Kwa hivyo hapa inazungumzwa tofauti katika mafunzo kwamba fungua milango kwa kukaribisha wenye mitaji yao waweje kuja kuwekeza, kama ni kukupa mikopo, lakini uhakikishe unadhibiti. Unadhibiti vipi? Wewe ndio mwenye choice, uweze kuchagua yupi anakuja na anakuja na masharti gani, anakuja na faida gani, asije akakuingiza wewe katika hasara. Kwa hivyo usifunge milango, kwa sababu ukifunga milango hutasonga mbele. Ukifunga milango wewe huna mitaji, huna uwezo wa kifedha. Ukifunga milango wewe huna rasilimali watu. Lakini ukifungua milango utapata rasilimali fedha, kwa hivyo utapata mitaji na pia utakaribisha rasilimali watu. Lakini baada ya kukaribisha uweze kuwa na udhibiti kwa kuchunga maslahi yako. Na bahati nzuri katika ile Afrika ina sababu nzuri sana ya kujifunza, kwa sababu huku ambapo tunapelekwa wengine wewe shapitia, na ndio maana katika mifano ya Asia tuweze kujifunza kwamba wapi walikosea, ili sisi tusitereze tukaingia katika dimbwi lile. Sasa katika hili mimi naona bahati mbaya sitaki kurejea tena kwa sababu ya muda, lakini chukua mfano, kwa mfano niliotaja wa uwanja wa ndege wa Zanzibar. Ni mfano mmoja wa kiasi gani kwamba tume open up lakini tumeshindwa kucontrol. Tumefungua milango lakini tumeshindwa kudhibiti. Matokeo yake wa China kwa lugha za watoto wa mjini hapo wanasema wametupandisha mkenge au wametupeleka mkenge, kwa sababu tumeingia katika mkopo ambao una ufisadi mkubwa sana. Itachukua miaka mingi sana kuweza kulipa na faida yake itakuwa ni ndogo sana. Uwanja wa ndege wa Zanzibar kwa mujibu wa utafiti ambao tumeufanya, utapomalizika kwa maana ya terminal ile terminal 3, basi itakuwa ni katika maeneo yaliyojengwa kwa gharama kubwa mno kuliko hata uwanja wa ndege wa Dubai au kuliko hata uwanja wa ndege wa Thailand au hata kuliko uwanja wa ndege wa Cape Town uliojengwa wakati wa mashindano ya Olympic Afrika Kusini, ukichukua gharama za per square meter, kwa sababu ya ufisadi ambao tumeingia. Na hivyo hivyo miradi mingi ambayo hata inayokaribishwa sasa hivi. Karibuni nimejiuliza mimi, tumetangaziwa mradi huu wa bandari ya Mpigaduri ambayo tumeambiwa itakuwa ni bandari kubwa ya uvuvi. Tukaambiwa gharama zake zitakuwa ni dola bilioni 6.3. Dola bilioni 6.3 ni fedha nyingi sana. Unajiuliza kweli hizo ni gharama halisi au na hapa vile vile tunataka kupigwa kama unavyopigwa katika maeneo mengine? Lakini hivi hatuna wataalamu wa kujua haya? Kwa nini tuna open up bila kucontrol? Au hawa ambao tumewapa dhamana ya kucontrol wao wenyewe wana maslahi yao katika mambo kama haya? Na hivyo hivyo tumeshuhudia miradi mingi mingine, hata mingine ambayo tumeifadhili sisi wenyewe hapa. Kuna mfano majengo haya maarufu yaliyojengwa hapa katika eneo la Michenzani, katika eneo la Mwembe Kisonge. Kuna jumba lile la mnara wa kumbukumbu ya Mapinduzi. Watu mpaka leo wakiuliza gharama hatuambiwi. Tulipokuwa Baraza la Wawakilishi tuliambiwa ungegharimu bilioni 2, lakini kuna maneno ingawa serikali haitaki kuyathibitisha kwamba mpaka linamalizika lilishagharimu bilioni 12. Lakini kuna jengo lile la upande wa pili ambalo tunaambiwa ni mall. Kwanza unajiuliza hivi serikali kweli duniani inajenga mall? Maana serikali ingekaribisha wawekezaji binafsi wajenge mall ipate kupata faida, lakini serikali inatumia fedha za wafanyakazi katika mfuko wa ZSSF kwenda kuwekeza katika mall. Ni mambo ya ajabu. Lakini ukija ukiuliza gharama zenyewe za ujenzi wa mall ule zina kufanya ufikiri mara mbili kwamba hapa tumepigwa na hawa ni wa ndani, sio wa nje. Kwa hiyo nasema hii miradi ya nje, hata karibuni tumetangaziwa hapa kwamba kunataka kujengwa hoteli kubwa sana ya ghorofa zaidi ya 70, mnara ule. Unajiuliza, tunaambiwa utagharimu trilioni 3. Unajiuliza uchumi wa Zanzibar unaweza ukabeba hili? Huyu analeta mradi huu kweli tumemfanyia utafiti? Kwa hiyo nasema tuna matatizo makubwa na haya yako kwa miaka mingi sana tangu kunakotoka Zanzibar, ya kukaribisha watu ambao hawana nia njema na kwa hivyo wanashindwa Kutufanyia nchi yetu iweze kusonga mbele. Imekuwa sisi siku zote kazi yetu ni kulipa madeni, kulipa magharama au kuletewa miradi feki ambayo haifiki popote. Kwa hiyo nasema katika hili tuna la kujifunza kwamba tufungue milango, tukaribishe mikopo, lakini tutafute mikopo ambayo ina tija katika nchi yetu, ambayo itakwenda katika kuifanya nchi yetu isonge mbele bila ya kuja kutufanya kuwa watumwa wa hao ambao wanatupa mikopo kama ambao tumejifunza katika nchi nyingine. Kwa hivyo katika hili pia hatujafanya vizuri, tuna jambo la kujifunza kutoka Asia. Umeniuliza kwamba ningelikuwa mimi nachora ramani ningepita njia gani? Mimi nadhani la kwanza kabisa ambalo kama napata nafasi, nadhani ningekuwa wito wangu kwa wenye mamlaka ni kwamba kama tunataka kusonga mbele, kwanza lazima tuzungumzie hii vision. Na vision tunayozungumzia isiwe vision ya kuondosha njiani tu, kwamba mtu kapewa kazi akaenda akatengeneza volume fulani akaita Vision 2020 au Vision 2030 ya Zanzibar. Iwe kweli vision iliyotokana na tafakuri ya kina ya mambo gani kiuhalisia ambayo Zanzibar inaweza ikayafanya na wapi inaweza ikafika. Sasa la kwanza katika vision, tuamue tunataka kuijenga Zanzibar ya aina gani, na Zanzibar hiyo tunataka tuifikie ndani ya kipindi gani. Nafikiri ndio hatua ya kwanza. Na mimi nadhani tungeweza kusema kwamba ndani ya miaka 20 tu, sasa hivi tuko mwaka 2021. Mimi nadhani tungewachana na hii dhana tulileta sasa, sababu sioni kama itatufikisha popote, ya kusema tuna Vision 2030, yani dira 2030 ambayo imeamua itutoe kutoka Vision 2020. Mimi nadhani tungejikita hasa kwamba tunataka kujenga Vision 2040, yani tuwe na miaka 20 kutoka sasa ya vipi kujipanga Zanzibar. Lakini katika kipindi hicho sasa tuamue kwamba kiutawala, kwa maana governance, kiuongozi, tunataka kujenga Zanzibar ya aina gani? Tunataka kujenga Zanzibar ambayo ya kidemokrasia, ambapo wananchi kweli watakuwa ndio wamiliki wa nchi yao na wataamua kuwaweka wanaokaa madarakani wao, na wasipofanya yale wanayofanya kuweza kuwaondoa. Au tunataka kujenga Zanzibar ambayo kuna kikundi fulani kinadhani kwamba hicho ndio chenye hati miliki ya Zanzibar na vyovyote iwavyo wao wataendelea kutawala. Lazima katika eneo la uongozi tufanye maamuzi, na yasiwe maamuzi tu, lakini kwamba iwe ndio dira yetu kwamba tunataka kuijenga Zanzibar ya aina hiyo. Lakini haitoshi tunataka kuzungumzia uchaguzi. Tunapozungumzia uongozi vile vile tuamue, je, tunataka kujenga Zanzibar ambayo inathamini uhuru wa watu wake, kwamba watu wake watakuwa huru, uhuru kwa maana uhuru wa kujieleza, uhuru wa maoni, uhuru wa kwenda mtu anapotaka, uhuru wa kushiriki shughuli ambazo zinamhusu katika jamii, uhuru kwa maana pana kabisa tuwe nayo. Lakini uhuru wa kuweza kutofautiana na wengine, uhuru wa kuabudu, na yote hayo kuweza kuamua kwamba ni Zanzibar aina gani tutaka tuifikishe katika miaka 20 ijayo. Lakini jengine, ukiondoka hapo, tuzungumzie kwamba Zanzibar katika uongozi kwa maana ya utumishi wa umma, tunataka kuwa na utumishi wa umma wa aina gani kujenga katika Zanzibar kutokana hapa ambapo tupo hivi leo, badala ya kuajiriana kwa kujuana. Je, tunataka kujenga Zanzibar ambayo itakuwa na wafanyakazi ambao wana upeo mkubwa wa elimu na maarifa, wana uweledi, wamejenga uzoefu, wanapandishwa vyeo kulingana na sifa zao na sio kwa kujuana? Au tutaka kujenga Zanzibar ambayo tunapeana vyeo kwa sababu ya kujuana? Hilo nafikiri pia ni eneo muhimu sana kuweza kuliamua. Lakini isitoshe, tunataka kujenga Zanzibar yenye maadili ya aina gani? Umeona? Kwa sababu hilo pia mmomonyoko wa maadili unakwamisha maendeleo katika nchi. Tumeshuhudia katika Asia, ukitazama mifano yote hiyo, na ndio maana hata nchi kama Vietnam ambayo tunaambiwa leo ilikuwa imepigwa vita na Marekani na ikachakazwa kabisa, lakini leo ndani ya muda mfupi imepiga hatua kubwa za maendeleo. Sasa imewekeza katika maeneo fulani. Sisi moja ambalo imeelekeza ni maadili katika uongozi. Sisi tunataka maadili gani ya uongozi katika Zanzibar? Hilo ni eneo moja. Lakini ukiondoa eneo la uongozi, eneo la pili ni uchumi. Tunataka kuijenga Zanzibar ya aina gani kiuchumi? Tunazungumzia uchumi wa huduma. Je, tunazungumzia Zanzibar ambayo itakuwa ni kituo kikuu cha biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki na Bahari ya Hindi? Kwangu mimi ningekusema ndio. Tungesema tunataka kujenga Zanzibar ambayo itakuwa ni kituo kikuu cha huduma za Benki na fedha katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, ili hata matajiri wengine ambao wamekwenda kuwekeza, iwe Kenya, Uganda, Rwanda, Kongo, Burundi, Zambia, Zimbabwe, Msumbiji, waweze kusema kote huko tuko, lakini fedha zetu zitakuwa salama Zanzibar, na vile vile huduma za kibenki ni rahisi, hazina vikwazo. Kwa hiyo mimi naenda kuweka fedha zangu katika benki za Zanzibar. Tufike hapo. Lakini vile vile tuseme kwamba katika huduma za jamii kwamba nataka kuiona Zanzibar ambayo inawekeza kama tulivyosema pale mwanzo katika to get the basics right, la kwanza ni elimu. Lazima kama tunataka kufika kote huko, la kwanza ni kuwekeza katika elimu. Kwa hivyo tujenge mfumo mpya wa elimu ambao utatujengea vijana wetu wakiwa ni vijana wenye ubunifu, vijana watundu, vijana wanaohoji, vijana ambao wanaruhusu mabongo yao waweze kufikiri. Hao ndio wataweza kukaa na wakatuundia mambo ya leo. Vijana Zanzibar watundu tunaona mitaani humu, lakini wanafanya utundu kwa njia za kikawaida tu. Tumeshindwa kuwajengea misingi mizuri ya elimu. Tunahitaji tuweseme kwamba tunataka elimu yetu itujengee au ituzalishie vipaji vya aina gani ambavyo vitakwenda sambamba na yale malengo ya kiuchumi ambayo Zanzibar inataka. Na katika hili niseme eneo moja tunapaswa kujifunza kukwepa. Tuache kuiga. Tunapenda sana viongozi wetu kuiga bara. Bara ni uchumi wa rasilimali, bara ina dhahabu, bara ina almasi, bara ina ardhi ya kilimo, bara ina viwanda. Huwezi kuichukua uchumi wa bara kuja kutaka kuleta Zanzibar. Kwa wamezungumza zetu viwanda, sisi tukazungumzia viwanda. Tuzungumzie kama tunataka kuzungumzia Zanzibar kwa kituo kikuu cha huduma, Zanzibar kwa kituo kikuu cha biashara, tujikite hapo. Na lazima tuchague vipaumbele. Hatuwezi kuwa jack of all trade, tunataka kufanya kila pale tukajiingiza, kwa sababu tunataka kuwa kopia wenzetu wanafanya vipi. Sisi uchumi wetu ni wa huduma, wao ni uchumi wetu wa rasilimali, vitu tofauti. Kwa hivyo hata mfumo wetu wa elimu unapaswa utuzalishie vijana, si kwa kufuata mitaala inayotakiwa bara, lakini tuwe na mitaala ambayo itatuzalishia fani ambazo zinahitajika katika kukuza uchumi wa Zanzibar. Vivyo hivyo katika afya, tunajinasibu kwamba tunataka kujenga uchumi wa utalii hapa. Je, hatuwezi kuifanya Zanzibar kuwa ni kituo cha utalii wa afya, yani medical tourism, na kwa hivyo tukafanya hospitali ambazo ni bora, tukafanya madaktari bingwa hapa wakaweza kuwahudumia wageni na pia kuwahudumia Wazanzibari wenyewe. Lakini vile vile vipi tunaweza tukapata uchumi ambao umejikita kwa kupata huduma kwa mfano za maji na umeme ambazo ni za uhakika na nafuu gharama zake, ziweze kusaidia ukuaji wa umeme. Na mwisho bila shaka tujenge taifa la watu ambao ni wa kupigiwa mfano yanapokuja maadili kama wanavyosema. Kwa hivyo tuingize masuala ya maadili katika mitaala yetu, ili vijana wetu tangu wadogo wanaponyanyukia wachukie wizi, wachukie ufisadi, wachukie ubadhirifu, wachukie kutesa watu, wachukie kuadhibu watu, wapende wenzi wao, wajenge uzalendo katika nchi yao. Hayo tukiyafanya nafikiri kwa pamoja tunaweza kufika mbele. Lakini ili tufike hapo, kwanza tuwe na dira hiyo, na tukishakuwa na dira hiyo sasa isiishie kwa dira tu. Sasa sera za serikali zijikite kutafsiri hiyo dira kuja katika mipango ya serikali. Na baada ya kuwa na sera za serikali, sasa mipango ya serikali utaipata wapi? Kupitia bajeti zake za kila mwaka. Isiwe kila bajeti inayokuja imesahau mwaka jana tulipitisha nini. Tuwe na bajeti ambazo zitatafsiri kila mwaka kipaumbele gani kinatakiwa katika dira yetu ili kufikia malengo yetu. Na hatimaye tuwe na mpango mkakati, kwa sababu ukiwa na strategic plan itakwambia kitu gani ukitekeleze kwa muda gani na upate mafanikio gani na viko wapi vipimo vya kuona umefikia yale malengo uliokuwa nayo. Nafikiri hayo ni mambo si mepesi, lakini si magumu ikiwa kutakuwa na nia ya dhati na viongozi wanaojitambua, wasio mafisadi, ambao wana dhamira ya dhati ya kuikwamua Zanzibar kutoka hapa ilipo kuweza kusonga mbele. Huo ndio mtazamo wangu mimi Mohamed.
Asante sana kabisa Ismail Jussa, kama nakusudia kwamba umetupa ufafanuzi mrefu na wa kina, na bila shaka panapohusika uchambuzi wa yaliyomo kama mafunzo tunachukua, najua bado na mengi ya kuyazungumza, lakini bahati mbaya muda umeshakuwa mkubwa ambao tumetumia, na bila shaka watazamaji wetu wangependa kuja kusikiliza vitu hivi tena katika vipindi ambavyo vinakuja. Nakushukuru sana sana kabisa sana kwa kuwa kutufungulia leo hii pazia letu hili kwenye silsila za Tufunue Kitabu na Ismail Jussa, na bila shaka tutakuwa tena hapa wiki ijayo kuangalia kitabu kingine ambacho tutakichagua. Asante sana Ismail.